Hauwezi kuwa uko binti mkartier,
Mm.
wakikuletea masani kusukua haujui,
Mm.
wakwambia upike hivi haujui, lakini weye kazi yako ni kutia makucha, kutia vitu vyenu magharibi, weye ule unavala. Ndio maana kuiga kitu yenyewe kuzaliwa ni makosa sana.
Mm.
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 Weye ule majipe wa hapa unatoka unaenda wewe ule maklau ule manani.
Mm.
Sasa huyo mzazi anataka mtoto wake mwanaume akamate huyo mwanamke ni nani?
Mwanaume.
Hakuna, haiwezekani.
That's true.
Ni nani?
Mm.
Hakuna kabisa.
Bo wewe ule mwanaume, we kazi yako kukazi ya uendi, dread zinakuwa ndio dread, ndevu hazinani, bangi na bangi.
Mm.
Sasa huyo mama anataka mtoto wake aolewe na wewe ni nani?
Ni nani?
Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu inaitwa Thetruth. Jina langu ni Ketia na tuko na mgeni hapa, baba yetu, ndamwacha ajitambulishe mwenyewe.
Halo, kwa majina naitwa Wema Flavien. Mimi ni baba wa watoto, mume wa mtu wa mke. Nina miaka 10 sasa hii katika maisha ya ndoa. Nashukuru sana kwa aliko ya kwenu. Haya, niko tayari kuwajibu kote mtakaponiuliza. Asante sana.
Hello guys, my name is Raymond Zara, host of Thetruth. Ya Zigisi, Sister Kera amesema tuko na mgeni siku ya leo na tutakuwa mahali hapa tukiongea, akitushauria na tutajifunza vitu vingi kuhusu kupitia yeye. So like hii video, subscribe and share to your friend. Thank you.
As I was already said, topic ya leo ni topic ambayo iko special sana. Tutaongelea kuhusu ubaya na uzuri wa ndoa. Tunaona tuko na mgeni wetu hapa, baba yetu atatuambia vile vile tuko na lazima tujue wenye hatujue kabisa vinakuwa ndoa. Tunataka leo tujue, tujifunze kabisa. So Papa Flavien, leo tuongelea kuhusu ubaya na uzuri wa ndoa. Tunaona kabisa ndoa tunasikiaka tu juu hatuyakuwa ndani ya ndoa. Tunaona kisi inaonekana ina furaha, tunaona kwa nje, lakini ndani kabisa tu nini nakuwa patikana ndani, ama nini tunaweza kujifunza, ama nini unaweza kutuambia kuhusu ndoa.
Asante sana kwa ulizo. Kuhusu ndoa. Ndoa, mtanisamehe, nitakuwa nachanga lugha ama French kidogo, Kiswahili kidogo na English kikuya inaenda.
Asante.
Lazima watu wasikie, sivyo?
Yeah.
Ndio.
Ya, ndoa tukikamata definition ya ndoa,
Mm.
ndoa iko aina nyingi. Kwanza ndoa.
Ndiyo.
Ndoa mkifaransa inaitwa mariage.
Mariage.
Sasa hapa tunaongelea ndoa, donc tunaita mkifaransa vie conjugale. Kwa sababu tukishia kundoa tutakuwa hatufikii kulengo, kwa sababu ndoa kuko ndoa aina mingi.
Mm. Mm. Mm.
Kuko ndoa ya vikundi.
Mm-hmm.
Vikundi mbili vikiungana vinafanya marriage.
Nafanya mariage.
Ndio.
Sio ndoa yetu tunaongelea, hapo tunaongelea ndoa ya maisha ya mume na mke.
Mm. Na mke.
Nikiwaza ni hivyo.
Ndiyo.
Ndio.
Asante sana. Ndoa kabisa ni kuchanganya ya mke na mume, wakikutanana wanafanya ndoa, na kusudi iitwe ndoa inaomba ipite kwa vitu vitatu. Kwanza, kwa asilia yetu sisi wa Afrika kuna ndoa tunaita mariage coutumier.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo mariage coutumier ni wakati wazazi kwanza, familia mbili inakubaliana kama au watu wawili wanaweza kukaa pamoja. Hiyo inaitwa kwanza ndoa, mariage coutumier.
Mm. Ndio.
Mm.
Ya pili, na ndio inakuwa ya muhimu sana, Inawaka mariage civil, tunaita etat civil. Haujakuwa na ndoa kama haujaenda ku etat civil.
Tasivin.
Hiyo nikiweza hapa Marekani ni hivyo. Mweze mkafanya ndoa ya kanisani, ya tatu ni ndoa ya kanisani. Hapo mnajulisha watu sasa na kuomba baraka kutoka kwa Mungu kusudi awapatie nguvu ya kuishi pamoja, sababu unajua wewe unatoka mfamilia yako na yeye anatoka mfamilia yake, kila mtu ana tabia tofauti.
Tofauti.
Ndio.
Inaomba nguvu za Mungu iwasaidie kusudi tabia zenu zikutanane, kusudi muendeleshe maisha ya kesho.
Zikutanana.
Sasa nitaka kusema, nataka kazi hapo kundoa mariage civile, kusudi ujulikane na serikali, inaomba upitie pale kwa mariage civile, serikali ijue na iwapatie karatasi.
Ndio kuandikisha makaratasi.
Sababu gani? Hiyo mariage civile njo ina proteger kila umoja ngambo yake. Bila mariage civile ndio tenda kwetu unasikia mkienda kwa serikali kama mlikuro vitu mlikorogana, serikali nasema hatuwajui, hamuna ndoa. Japokuwa unasema tulifanya ndoa, tulienda kukanisa, pastor akatubariki, pastor ama shehe, lakini jua mkwenda kwa serikali pana haki fulani fulani yenye umoja wenu atakosa.
Atakosa. That's true.
Tusikie tunaelewana hapo.
Ndio.
Yaani kama haujafanya mariage civil, maisha ya hapa duniani kusisi wa Afrika kwa kweli haujakuwa na ndoa.
Ndio bwana ndo.
Okay. So maana mkisi naelewa ndoa iko na aina tatu.
Ndio.
So kuko ndoa ya kwanza kujulikana kwa wazazi, kuko ndoa ya pili unajulikana
Ndio.
Serikali.
ku nani, ku serikali, tuseme ku mwinchi,
Yeah.
Yes.
na ndoa ya tatu unajulikana mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu.
Okay.
Yeah, njoo hivyo. Ile njoo inaitwa ndoa. Ukimaliza yote tatu kwa kweli una ndoa kamili.
Okay. So leo hii masiku tunaona mandoa ingine unakutana mtu uko na ile ndoa mbili, ainaweza zote tatu na ndoa moja, ndio tuko na ipatikana huko.
Yeah.
Bo, hii unasema ni changamoto kubwa sana hiyo nafikia watu. Unajua kwa nini watu hao wanafanya ndoa mbili wanaacha hiyo moja?
Hapana?
Especially ya kuandikisha ya watu wengi.
Especially ile ya kuandikisha kwa serikali. Sababu kubwa, unaona tukifanya ndoa ya serikali, ndoa ya serikali saa huko na sasa banakulizaka vitu vitatu, banaita declaration de bien regime fulani hivi. Inamaanisha nini? Wewe ulikuwa kwenu na uko kwenu. Wewe uko na mali yako na yeye iko na mali yake. Mbele mkutanane. Wanawaulizaka, je, muko tayari kuchanga mali yenu? Kila mtu alete ile yake na yake, muichange ikuwe yenu.
Fasi moja.
Muna haki ya kusema ndiyo ama hapana.
Hapana. Hiyo siku ya kuandikisha mariage.
Hiyo siku ya kuandikisha mariage. Mkisema ndio, maana hii nyumba ya Raymond alitafuta yeye mwenyewe, kisha unakuja na wewe unakuwa.
Mimi naye.
Mkikorogana ama umoja na fariki, ule mwana bakia nayo. Mkikorogana maana hapa tunakata mpanga katikati.
Katikati. Divorce.
Divorce. Hiyo maana ana haki kwa sababu muliitika kama mtachanga, kila mtu ataya kwake. Kuna hiyo wanawaambia no, mtachanga vitu mtatafuta pamoja.
Pamoja.
Yaani kama Raymond atakutana na hii bibi yake haiko kwayo. Yenyewe watanunua pote ndio anachangia.
Ndio wanachangia
Lakini mara mingi kwenye kwa mapenzi kwa ile kabisa haikuwa mara mingi inakuwa kuchanga.
pamoja.
Na kama watu hawafanyi hiyo ni kwa kuepuka, sababu unafiki kwa siku ya leo kwenye ndoa inakuwa nyingi sana. Materialism iko mingi sana. Ule kijana ndani mmoja na nyumba. Ndashikaza tu anioa. Hakupendi.
Anapenda mali uko nayo.
That's
Sasa utafika anakuanzia visa, mkisha korogana munda ku serikali, serikali nasema mlisie saini hapa, maana hiyo nyumba basi iko chumba mbili, wewe ikala ngambo na ikale ngambo, mnachangia.
divorce.
Wakati ulitafuta hakukua.
Kuko
Sasa watu kwa kuepuka hiyo ndio naona wanakimbia kwenda
hawako wanaandikisha.
waende kuandikisha.
Sasa mzee ya njo na I think njo hiyo ni sana sana njo kuna kuwa shida na maprobleme mandoa za mingi sana. Zigisi umesha tuexplique. Sasa tunataka sasa tujue ile ya ubaya sasa wa ndoa sasa, ile wakati wote wameshakuwa pamoja, ile ubaya wa ndoa na uzuri wa ndoa. Tupatie zile details because tunakuwa tuko nje tunaonaga ndoa, watu wanasemaga kwamba ndoa mko vitu vingi sana, kuna wakati wa korogani, so tunataka tujue zile ubaya wa ndoa ama vitu vibaya vya ndani ya ndoa na vitu vizuri vya ndani ya ndoa.
Nitaanza na vizuri kwa sababu kwa gisi najua Mungu akuumba ndoa kusema kuna kwa kibaya. Na mara mingi unapofanya ndoa hautaki kibaya. Kibaya kinakuyaka ni basi tu.
Ni basi tu.
Lakini vizuri vya ndoa njo vingi.
Ndio vingi.
Kawaida.
Ndio.
Ndio tunaita kwetu theoretiquement. Vizuri njo vingi, lakini sasa unafika sasa pratique inakuwa tofauti. Vizuri ni nini? Leta mkienda mu Biblia nasema unapopata mke mwema toka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Unapata mke, unapata kitu kizuri mnyumba.
Kitu kipi?
Hiyo kwanza kabisa ni ya kwanza. Na kusisi wa watu wa dunia, kizuri kwanza ya ndoa ni nini kusisi wanaume wa sana sana wa Kiafrika? Unaona Mwafrika, tuseme nchi yetu ya Kongo ina makabila nyingi na kila kabila iko na mila yake, yani kutime yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hauwezi ukaingia mubaraza ya wanaume kwetu ku Afrika na uko single.
Uko single, wow.
Hiyo ni value moja yenye walipatia wanawake. Hauwezi.
Yaani mwanaume hawezi ingia mbaraza.
Hauwezi ingia mubaraza, hauwezi. Kama uko single hauwezi.
Wow.
Utasema nini?
Na uko single utasema ni mbaraza watu wako.
Uko sema nini? Hakuna. Hiyo ni kitu kimoja. Hauwezi kamata tuseme uko mtumishi wa serikali, uko post fulani, hauwezi ukaingia pale kama uko single. Yaani single iko na limit mkila kitu. Haikupatii ni mwanaume ni mwanamke
Value.
hakuna.
Na ndio maana
Mwanamke wote uangalie tu example, mwanamke wote mwashakomaa akishakuwa na umri fulani miaka 30, 30 na ngapi, yani anaanza poteza ile nani ya kupoteza ile espoir ya kuolewa. Kwa mara mingi jina linabadilika, anakuwa shangaa kwa kila mtu na heshima hana.
Ana.
Ndio mwanamke saa yote ni mtu wa kufunga funga sura, afunge sura eti anataka, anakosa hicho kitu. Na mwanaume wote mwenye haja ana mke na kuwa na umri, wanamuitaka nani? Kirofa.
Giro.
Hauko sawa, matusi yote inakuwa. Sasa kusudi upate hiyo value, inaomba kutimiza ile ahadi. Ni Mungu ndiye alifanya vile, hauwezi ukaikimbia. Unaona, ili kwa ni advantage fulani ya ndoa, inaomba ufanye ndoa kabisa. Mnaweza kamatana mnaikaa fasi moja bila ndoa, pako tu kitu kenye hauwezi ukafanya.
Manake tuna understand na kitu naelewa, ndio wanasema kwamba wakati unaoa ama wakati unaoa njia nyingi zinakuwa zinafunguka.
Njoo nitafika pia pale. Wakati unakamata mtu, sasa tu tunakamata keti hapa, mnafanya vitu vyenu, mnakamatana bila ruhusa ya wazazi, bila kujua nini, mnaikala kweli na amani. Mungu anakubariki, unapata kazi, unapata kazi. Mwa mkazi hautapata promotion fulani.
Wanakuambia uende kwanza ufanye, mnaikaa pamoja, lakini wanakuambia uende utimize kitu fulani kusudi kuwe hivi.
Amen. Mm.
Naomba unaona hiyo ndoa kwanza, ile baraka inaleta, inafungula vitu vya mingi.
Ndiyo.
Na katika ndoa pale tunakutanana, kila mtu kuna bahati yake. Unaweza kuwa hauna bahati, lakini ukioa huyu, kupitia huyu vitu fulani vilikuwa vinafungwa kwako vinafunguka, na kupitia wewe vitu kufunga kwake vinafunguka. Unaona kabisa, ukiangalia mara mingi mtu yeyote akishafanya ndoa ana miezi fulani lazima mwili ibadilike.
Itoke.
Unapasha kuwa na mabadiliko, hata kama wewe ulimeza kitu yenyewe sachet, unapasha, sababu kama kitu yenyewe kina kuongezeka hemu, uko na furaha moja hivi, uko mwili lazima
Shashi.
Inatoka.
itoke.
Amen.
Okay.
Yeah. Na sasa mnaishi, mkiishi kwa amani, hakuna kitu kizuri kama vile ndoa, kama mko na amani mnyumba.
Wow.
Mm.
Kama mko, jua nakwambia ukiwa mubaya, yani jenama unaianzia hapa hapa.
Hapo hapo chini ya jua.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Unaona? Ndio uzuri wa ndoa uko wingi sana. Uzuri ya kwanza ingine, unafanya familia. Unafanya familia, kesho unazaitwa Raymond napotea baba fulani. Huyu napotea mama fulani.
Mama fulani.
Unaona ile start yenu inabadilika hapo hapo. Unaona?
Wow.
Hapo jina zinabadilika sana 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 sana. Ile kwanza kikubwa ilikunda kwanza familia, kwa sababu tunahitajika, tunaamrishwa na hata Biblia kuongeza dunia, na hauwezi kuongeza dunia na bila ndoa.
Ndiyo.
Bila ndoa.
Ile kwanza ni kubwa kikubwa sana yani kuunda familia yako, kuzaa watoto, yani sijui ingine kitu gani ya lazima sana kama kutokuwa na watu, kutokuwa na
Mm.
Ndoa.
watoto. Ndio utaona nyumba yenye haina mtoto, ufanye yake experience uingie ndani ni shida.
Mm.
Pana mtu anataka hata ile viti ya mweupe vichafuke, hana wa kuichafua.
Ndiyo.
Hana.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Juu unaona mtu anafika munyumba stress stress. We unalia unafanya. Sasa kwa mfano mimi nyumba yangu sinajaa watoto. Mara ni mauzi, mara nini. Lakini ubabebe siku hizo utajikuta kama siko.
Mbili. Uvivu moya hatari.
Yaani nitafika mnyumba najiuliza panakosa vitu moja, ile ni baraka moya.
Yeah.
Na saa unazaa tena, bahati yako na yako sinakuta na kisha ya ule mtoto naye
Mm.
Inaongezeka.
inaongezeka. Yaani bahati ziko zinaongezeka na mibaraka ziko zinaongezeka. Ndio kizuri kikubwa kia ndoa ni hiyo.
Amen.
Wow.
Mm.
Ndoa yenye haina mtoto kwa kweli ni shida. Ni shida kabisa. Hiyo ndoa haitakuwa na amani. Labda bandugu yetu wazungu, kwa sisi watu weusi kabisa, hiyo ni advantage kubwa ya ndoa.
Wow.
Kuunda familia. Na ni uzuri wa ndoa. Uzuri wa ndoa ingine ile kuna kitu kilikuwa na kushinda kufanya we mwenyewe, lakini sasa mko wawili unakiweza.
Inawezekana.
Wanasema kama français, union fait la force, yaani umoja waleta nguvu yako na yake, mtu munaendelea.
Nguvu.
Juu ya nini hapa mjiulize kwa nini? Niwapatie tu example. Ya, mtaona uzuri wa ndoa. Mimi na wewe tunapata franga moja ya taxi.
Ndiyo. Hapana.
Juu sababu gani?
Sina watoto.
Hauna ndoa.
Amen.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mimi na wewe tukwenda ku DSS tutapata food stamp moja.
Hapana.
Juu ya nini?
Sina watoto.
Non seulement ile kupata, hata kukukata. Kucheke yako na yangu tukitumika fasi moya, lazima wewe kukate nyingi, mimi nikate ndogo. Sababu gani?
Ile yote inaonyesha avantage ya ndoa.
Ya ndoa. Yeah.
Unaona?
Kweli kabisa.
Ndio inahitajika kabisa kuingia. Hauwezi ukaiepuka. Tunahitajika ndani. Naomba kumba Mungu sana akutie na mwele maisha.
Ndio.
Hiyo ndio ndoa. Yaani ndoa kwangu inaleta vitu vingi vya mzuri.
Mm.
Vitu vingi kabisa. Na nakumbukaka sana nimataka mke wangu, nilimkamataka ilikuwaka le 15 octobre 2011. Yeah. Nilikuwa tu single tu na nilikuwa natumika. Lakini sikuwa nafanana na kazi.
Wow. Nilikuwa single.
Sifanani kani kwa tumika, yani mwili iko tu hivyo hivyo, hata mavazi kabisa unaona kama unajitahidi lakini haikamati.
Avikamata.
Lakini wakati nilimkamata mwezi fulani, jamaa, viko hai, mbona hii masiku unachangamuka? Mbona mabadiliko inakuwa hiki na hiki? Unakuta ni juu ya nini? Juu deja mnakuwa wawili.
Mm.
Anaweza kupangia nguo.
Yes. Kujifulia shida, kugomea sana, uko unafua, unafua tu, unafua tu hivi na unatia kumwili, lakini anakuambia hapana. Basi kwa hapo. Unaona nguo inanyoroka. Yaani vitu vingi vinabadilika. Niko mwanamke, niko mwanaume.
Mm.
Na inakupa heshima. Tunaenda kwa fulani.
Wow.
Na sasa kuna ndoa. Tuseme kwa mfano hapa kwako, unapata wageni sana.
Hapana.
Pima uoe. Utajiuliza, aba huu mama ndio anawaleta, sijui nani anakuwa kunitembelea.
Ndio wako nakuya.
Mm.
Si tutenda fani kwa Raymond, kuko nani? Hakuna, yani hauko kitu.
Yeah.
Au hata kitenda jipangia kwake. Hata mlango siwezi fika. Mimi akiolewa ndafika mwake.
Yeah.
Mm. Kweli kweli.
Na hata mkarti inakupa heshima. Mke wa mtu.
Mm.
Unaona unaheshimika fasi yote.
Fasi yote.
Kwenye baba na kuima kiti ya kuikaa banza kupatia kiti. Juu ya nini? Hiyo yote ni maavantage za ndoa.
Ushakuwa baba.
Amen.
Ushakuwa baba. Ushakuwa mheshimiwa.
Wepitishi mama pana kiti.
Yeah. Papa fulani anakuya. Bofre anakuya. Mukwe, ulikuwa uitwe mukwe, ulikuwa uitwe bofre, au yani ulikuwa hauna nani, ulikuwa na relation ilikuwa limite.
Wa.
Lakini sasa unaoa vitu relation zake zinakia kwako na za kwako zinaenda kwake, yaani zote zinakuwa
Moja.
Moja.
unaona. Ndio kizuri kia ndoa, yani kusema mazuri yake iko mingi sababu iko ni mingi, iko nguvu sana, ni mingi sana.
Ndio.
Ni mingi sana nye. Tukianza saa hii tutafika hata kesho. Lakini kwa ufupi, ndoa ni kitu kizuri.
Wow.
Sasa tugusie sasa zile vibaya vya ndoa sasa mzee.
Kawaida vibaya vya ndoa vinatokana na, ya kwanza ni roho ya mtu. Roho ya mtu yo yenyewe inaleta ubaya wa ndoa. Ndoa hakuna kibaya, hakuna. Kwa sababu siku mnachukuana vitu vyote viko sawa. Lakini kama kutuna roho ya mubaya, sasa yenyewe ushazoea, unafanya nini? Ndio unasikia vitu vinaweza kuongea mu nyumba. Yaani ulikuwa unanipangia chakula, unaweza niambia suka jichukulie.
Unachukua mafiki.
Na kikinaribisha ndoa ni nini?
Masikio
za nje.
Mm.
Sababu unapokuwa mndoa unakuwa na waadui wengi wanakusikilia wivu. Sio kila mtu juu tuseme sio kweli. Sio na kia koa. Ya, ule binti mwanaoa njoo ulikuwa wa kwanza kuongea naye kabla hujaoa.
Hapana. Hapana.
Na wewe ule bwana uliongea uliolewa naye njoo alikuwa wa kwanza unaongea naye. Lazima wewe ulikuwa unaongea naye na lazima ulikuwa unaongea naye.
Yeah.
Sasa mama alikuwa anaongea naye, Mungu akupenda mkwe pamoja, yeye alikuwa anavitaka, mimi havikufika. Sasa unaoa, hata wakiwa na roho mzuri na wewe. Atajikaza sana ndoa mwingie amo chachu.
That's true.
Sasa na ukimpa masikio sana,
Unaharibisha.
unasikia bibi yako.
Naharibisha ndoa.
Unaona ule ex wake tulimuona nafasi fulani. Sio kusema kama juu ulioa manake asisalimi yake tena mtu alimkuta barabara. Lazima alikutana na akamsalimie.
Yeah.
Sasa nataka kukuambia fujo inaanza.
Inakuumiza.
Na Biblia inasema mume umpende mke wako na mke wako umheshimu.
Mke wako,
Mume wako.
mume wako.
Hivi vitu mbili vikikua, hata usikie huku na huku, mtanyooka sana sana. Bo, ku experience tuko nayo, kitu naleta ubaya sana mu ndoa ni nini? Kwa sababu ukishaoa pako pia vitu nakatazwa. Pako ile vikundi vikundi fulani fulani ulikuwa nakuwa mwayo, ukishaoa lazima upunguze. Lazima. Ewa mimi sitaki soko na wale watu. Kuna mtu yuko hivi hivi hivi. Bwana anakuambia hivi, wewe bibi hausikii.
Yeah.
Bwana anakuambia hivi, wewe bibi hausikii. Lazima pale fujo ikuwe.
Iko kutokusikia.
Kutokusikia kenye mtu anasema munyumba anasikia. Na ingine yenye inaleta fujo munyumba, tuseme hapa kwetu Marekani. Kwa sababu sisi kwetu kwa Afrika tukioa bwana njo vyote. Bwana njo mboga, njo ugali, njo chumvi, njo bwana njo bibi yeye kwa sababu anawaitaka ni maua
Ya dunia.
Nyumbani.
ya nyumbani. Bwana mnatafuta kweli mnaleta nini nini. Pale bibi ayaanza kupata. Sasa tunakia fika hapa. Bibi alikuwa hajapataka $100. Kufika pale pata 600.
Akili inabadilika.
Akili inabadilika. Maana na mimi naweza jifanyisha hivi. Or anajidanganya. Hakuna mwanamke wa ye peke mwashakaweza maisha. Ndio wanasemaka mulingala hata soki ozana mwasi soki azana mbongo soki azana mobali te zero.
Ndio.
Hata mke akwenda franga zae kama hana bwana zero ni bure.
Ni bure tu zero.
Na sasa hivi anaanza pata sasa hiyo pesa kidogo. Nasemea hapa Marekani inamuyayusha, inakuwa akipata hakuoneshi tena wewe bwana.
Yeah.
Ewa kila mtu na vyake hapa. Ili inaleta fujo sana mnyumba. Sana sana. Yaani na njoo nyumba mingi iko nakufa hapa kupitia nini? Hizo hizo pesa hizo. Zaidi pesa tusha kwa bwana papa chance hapa. Hizi za mwisho wa mwaka zile.
Matax.
Zile zinaleta fujo. Na mwanamke mwenye ana hekima ama bwana mwenye ana hekima, kwa kweli mnaweza mkakorofishana juu ya vitu vya bure.
Na mkapoteza ndoa.
Ingine kitu naua ndoa. Unajua tuko na wazazi na wanasemaka mume atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mke wake, wanafanya
Unakuwa kitu kimoja, mwili mmoja.
mwili mmoja.
Ndio.
Unaacha huku na wewe unaacha huku, yenyewe bakia pale, awe muliacha kazi yao ni mashauri.
Mashauri.
Lakini ukijifanya tena zaidi zaidi kwa wanawake, wewe ndio unakuwa rafiki yake sana na dada yako, rafiki yake sana na mama yako, lazima nyumba utakushinda, ndoa itakufa. Nasema hivi kwa sababu gani? Pako wa mama wanataka wajue unaishi je, bwana alivala je, alikula je, yaani kila movement yote ya bwana wanataka wajue.
Manda wajue.
Juu kweli unaona kwenye hizi chupa mbili ziko zinacheza cheza, lazima tuko binadamu.
Mm. Zigongana.
Mwanza mkakorofishana na kitu. Mesama mnakorofishana. Bwana wangu jana na aliniambia hivi.
Mm.
Na akaniambia hivi. Unaambia mama yako.
Mm.
Mama yako atakuamini 100% hata kama unamwambia uongo, na atamchukia bwana.
Wow.
Na wewe ukiniambia mamangu, hivi yangu mchafu, hivi yangu masani wapi, hivi yangu hivi. Usiweze kana nyumba uko unaijenga, uko unaibomola.
Mm. Mm.
Na kuta ule mama tu kazi yake ni kukuulizaga.
Mm.
Wewe na wewe bwanako bwana. Sio ule bwanako maana amoja tunakuwa njala. Unatafuta ufanye bwana yako umpatie charge ya kwako na umpatie charge ya kwenu a 100%.
Mm. Ya kweli. Mm.
Hiyo itawezekana.
Haiwezekani, tawa ndoa kabisa.
Inapasha ndoa. Bila uwaka.
Mm.
Zaidi kitu yote ya nyumbani ya ndani kikitoka nje kinaenda kwenu, ujue kule kikitoka kule ni kia kuua ndoa. Hata kama ni mama yako atakwambia, wewe unataka kuzoea toka kule kuyo huko.
Mm.
Wewe na wewe ni mama yako tunamusikia.
Mm.
Siwezi nikavuka kinywa cha mama anasema.
Yeah.
Sasa unataka utimize mama anasema unakiua.
Ndo.
Ndio maana ukishaolewa mama atabaki mama, lakini nini ni shauri, ni ushauri.
Mm.
Lakini hapana kumfanya mama kama rafiki yako.
Mm.
Wa mama asilimia, mama mwenye asilimia kabisa wa mama lazima hata 60% inakuwa ina appuyer maneno ya mtoto wao anawaambia.
Mm. Mm.
Lakini mama mwenye na busara, wewe ukimletea hiyo maneno anakurudisha. Kwa sababu ukishaolewa, mkishaoana, wewe unakuwa wewe uko beau-fils huku na yeye anakuwa belle-fille huku.
Mm. Mm.
Kama huko hakuna garçon, maana unakuwa automatiquement kaka.
Mm.
Na kama huko hakuna fille, unakuwa dada. Maana mna akili sasa kisha kuwa una kawaida ya unyumba ya ndoa, mkikorogana, kama bwana anakukoroga wewe bibi, uende kwa mama yake na bwana.
Mm.
Mwambie mama, mimi bwanangu hivi. Na bibi ya kukoroga uende kwa mama yake na bibi.
Mm.
Unafanya hivi.
Sio kwenda kwa mamako mzazi.
Hapana, pale mnaua.
Mm.
Ni mama atakupenda. Ndio maana en français, entre l'ami et frère, le choix est clair.
Mm.
Mama yako sikia ya bibi yako bila wewe kuzidi vya kwako.
Yeah.
Ijapokuwa unamsemea sama bibi yako bongo. Lakini juu wewe ndio ulisema mama anakamata hivi. Na mama hatapenda kuuliza, ndio unaona mama yako kila siku visirani ni visirani. Mama tulifiaka naye nini?
Mm.
Mwenyewe anatuma ni nini?
Hapo naona ni bwana.
Ni bwana ama bibi.
Mm.
Hiyo kuepuka sana. Hiyo tuko tunawaambia ni vitu tunavivre, ni vitu tunaonaka.
Mm.
Hapa na hapa kwa mama. Ewa, maana oika mama watakula.
Hmm.
Sasa ndugu nilikuoa, nikaoa na wadugu zako.
Na familia nzima.
Tunahitaji kusaidia, lakini isikwe kama devoir.
Yeah. Mm. Majukumu yako.
Majukumu yako ya familia yako ulete huko na wewe alete huko.
Mm.
Bibi naye hatapenda vile.
Mm.
Mulipata 500 ale 250 kwa mama. Sasa au tuko na watoto hapa tukafanya vitu yote kwa mama, vitu yote kwa mama. Hiyo sio vizuri. Inaomba kuepuka kabisa ile kwa close sana na mama yako wakati ushajenga nyumba yako.
Mm.
Hiyo nikwambia ni kweli, na mkipima mtasemaka ndio papa alituambiaka kweli.
Ndiyo.
Haiwezekani.
Mm.
Hiyo kitu kabisa mkipimaka mtoto hata mwingine mtu atakwambia. Siseme wamama wote, nasema 60% wamama wako hivyo.
Yeah.
Mwe 40 nje na wako kuna busara ina yake ya kufanya, lakini mama wengi surtout wamama wenyewe hawako mkimungu.
Mm.
Pale ni shida. Pale ni shida.
Ndiyo.
Kwa sababu sasa mnafanya familia hii ndoa yenu, mnajenga familia yenu wewe wawili.
Mm.
Familia yenu ya kwanza ni Mwe na watoto wenu mtazaa. Hii nyingine ndio nitaka unasikia inakuwa unasikia mfano inakuwa famille élargie. Mais famille restreinte yenu ni bibi na bwana na watoto. Ndio sisi inakuwa vile.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndio makosa, ndio ubaya wa nini. Ile ndio ikikwia vile. Nyumba mtawaka moto tu. Mtawaka moto, na wakati bibi hajijui kushusha ani shida. Kwa sababu wanasema bwana ni kichwa ya nyumba.
Ya nyumba.
Ni kama vile gouvernement. Pako president, premier ministre na ba ministre. Bwana ni president, bibi ni premier ministre. Lazima ma ordre zote za nyumba zinapaswa toka kwa bwana.
Kwa bwana.
Na uangalie mzuri, wale wa mama wote wenye wako ku nafasi juu juu sana wanaheshimia mabwana wao sana kuliko sisi wenye hatuko kitu. Na ndio wanasoma, ndio wa premier ministre, ndio wa ministre. Au tunaka premier ministre au ministre wa mwanamke mwenye single mwenye ana mariage, au utasikia kafujo? Jamais. Niko ministre, bwana ni chauffeur, lakini mimi ministre naheshimia chauffeur. Sababu
Wow.
Ndio.
yeah.
Kabisa tunajifunza ya mingi, tunajifunza vizuri na vibaya.
Ndio. Yeah, Binaweza vibaya kabisa ni zaidi hii na hapa.
Vinaweza leta vibaya. Nasema masikio. Ndio.
Siri ya ndani ibaki
Ndani.
Ndani.
Mlikula matembele na mafuta kinayo.
Ndani.
Kwa sababu haiko kila siku ni siku ya kupata. Kuna siku ya kupata, kuna siku ya kukosa. Wewe siku ya kukosa, mikro inaenda nje.
Acha kile.
Ulifanya nini kidogo, unasikiliza, unasema. Yaani kulinda ulimi wako na kufunga masikio inaleta ndoa kudumu sana.
Ndio, ndio.
Okay, sawa.
Ndio, kidogo juu hiyo yenye mimi najua kabisa kundoa. Yaani mtu akishika hiyo ndoa sione kama zana ubaya ya ndoa.
Ndio, ndio mzee.
Yeah.
Asante sana mzee, tunashukuru sana kwa muda wa siku ya leo ambao umetupatia.
Ndio.
We really appreciate. Tumesikia vitu vingi sana, tumejifunza mambo mengi sana kupitia wewe. And we hope ambao naona hii video na yeye atajifunza vitu vingi sana siku ya leo. Yes.
Nina swali lakini swali ya penye waingia kwenye ndoa.
Ndio. Aha.
Saksi unatuonyesha kuna aina tatu ya ndoa.
Ndio.
So kuko mbele ya wazazi ndio ya kwanza, kisha unaenda kwenye kujulikana muichi
Government.
Serikali.
gouvernement ndio, kisha unaenda sasa mbele ya macho ya Mungu. So ima siku unakutana sama mtu unachagula mwanamke, unaangalia kabisa huyu mwanamke mkisi mimi nataka niishi na mwanamke, ndio mwanamke mimi napenda huyu na naendana kabisa na yeye niko atafuta. Lakini unafika mbele ya wazazi, wazazi wanamkataa. Kuko mandoa yenye biko nabarikia ndoa za vile. Wazazi walikataa wanasema hapana, hauzi wa mtu wa hivi. So unaweza conseil nini pale?
Kawaida ndoa ni mapenzi ya watu,
Wawili.
Wawili.
hakuna watatu. Hiyo wazazi kukataa inadipendi na kwa gisi wanamfahamia mtu. Tulete mfano. Hauwezi kuwa uko binti mkartie, wakikuletea masahani kusukua haujui, wakwambia upike hivi haujui, lakini weye kazi yako ni kutia makucha, kutia vitu vyenu magharibi, wewe ule unavala. Ndio maana kuiga kitu yenyewe kuzaliwa ni makosa sana. Wewe ule majipe wa hapa unatoka unaenda, wewe ule maklau, wewe ule manani. Sasa huyo mzazi anataka mtoto wake mwanaume akamate huyo mwanamke ni nani?
Mwanaume.
Hakuna.
That's true.
Haiwezekani.
Ni nani?
Hakuna kabisa.
Bo wewe ule mwanaume, wewe kazi yako kukazi ya uendi, Dread zinakuwa ndio dread, ndevu hazinani, bangi na bangi. Sasa huyo mama mnataka mtoto wake aolewe na wewe ni nani?
Ni nani? Hapo.
Inaomba kujicontrol, maana comportement ya kwetu pia inatuma vile vyote iketi anauliza vinatokea, na wazazi kwa hapo watakuwa kuna sheria kuambia hapana, usiolewe na tabia ya ule baba iko hivi hapa na hapa. Wewe mu mwaka moja kila unaposhinda mkasho mara tatu, ulipigana, ulifanya hiki, sasa
Yani hata ushabadilika vinakuwa tu vile.
ushabadi wewe mwenyewe haueleweki. Sasa na atakupatia mtoto yake?
Hakuna.
Hakuna.
Lakini wewe mtoto sasa ukitaka ukingangamana ule njoo ule, ule njoo ule, basi juu kinywa ya mzazi ina laana na ina baraka.
Ndio.
Tukubia hivyo. Kuna wazazi nao wengine sasa wanakuwa wa materialiste sasa. Kwenye kwake na haki ndio kwenye na laana yao haiwezi
Ndio.
Haikamataki.
kukamata. Juu tusipendaki huyo kijana hana pesa.
Na haiko kabila yetu.
Haiko kabila yetu.
Mm.
Ile haifat, okay, haiko hata kitu mwenye zuia ndoa isikue.
Haingili.
Mm. So mtu unaweza enda unakubalikia bila wazazi.
Hapo sasa unaenda pole pole. Hapo unaongea yaani inajika sasa wewe sasa njoo kuconvaincre wazazi kusudi waitike.
Mm.
Me ile kusema wanakatala juu hana pesa hana nini, juu pesa inakuyaka tu na inakimbiaka.
Ndio. Ndio.
Anasikia. Me wale mama wa materialiste wale hapana. Haya ni uziaka pombe. Haya ni uziaka sasa. Hapana. Hapana. Ile kabisa haimo. Ile ya kikabila unaweza sema unaweza oa kabila yenu na nakufanya vibaya kuzitia kabila nyingine.
Ndio.
Kama shi wa Kongomani, sizo wa Mtusi. Sizo ukiwa wa kwenu ndio unaingia mkuzimu.
Mm. Ndio.
Hiyo kabisa haina nafasi. Inaomba sasa una polepole sasa uikalishe, ueleweshe, ueleweshe iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lazima tu wakikataa uendea wengine, kwa sababu wazazi sio mama na baba tu. Kuna muyomba, kuna baba mdogo, kuna nani. Unawafikia, watawafikia. Ni mwache mtoto aende huko, ndio alishapenda hivi na hivi ukija. Akili asikue mwizi, asikue mlevi, asikue hapana.
Ndio.
Na shiba dada na shi tujiangalie.
Mm.
Kia kwanza. Kasi hawezi taka kuolewa kabisa. Ndio unaona? Kuko kitu wanasemaka mkuoa, ushishi wa kuoa. Tunaoa mama, tunaoa tabia ya mama
Ya mama.
Mm.
mara mingi. Mama, ule mere. Mama pasta kabisa. Maana yake ule mtoto naye anataka kufanya mama yake pastor.
Très bien.
Unaoa ule kupitia tabia za mama. Yeah, mama yake na ule. Unaona ile hoteli ya pale? Ah, kosake pale. Unaona ile boîte ya pale? Ah, kosake pale. Unaona hivi? Sasa huyo kijana mtakia kujingia. Jua anasemaga mu français telle fille telle mère, telle mère telle fille, tel père tel fils.
Mm.
Merci.
Antu ile kabisa musikata inakuwaka.
Mm.
Na unaona kutoka wazazi wanafungia watoto wao baraka juu ya hali yao, mwenendo wao mbaya.
Bye. Amen. Amen.
Ile iko. Lakini juu ya mwenendo mbaya, mama anataka nawe ule bwana franga, ana nini? Kwanza sikupata whisky, kwa sikupata. Na mama akichukia ile, naona mtoto anasema juu mama alichukia huyu na mimi nachukia ule.
Na mimi nachukia huyu.
Nasema
Mm.
Sawa.
hiyo sio sawa.
Yeah. All right, thank you so much mzee, we really appreciate for your time. Tunashukuru kwa muda wako. Mungu akubariki sana kwa sababu umetupatia muda mrefu sana.
Asante sana.
Yeah, so tunaamini haitakuwa siku ya kwanza ama ya mwisho kukualika hapa, maana umetushauria mambo mengi sana. Yeah, tunafika mwisho ya kipindi chetu ambako atazama hii video, I like video, I comment and I subscribe, na vile vile tutakuona ingine siku tena mzee, na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Nashukuru na mimi kwa kunipatia nafasi hii.
Ndiyo.
Inaonyesha kweli mnanipa heshima fulani, kwa sababu mtu mwenyewe hampendi kwanza, ifanza kwa kupenda kwanza ukue.
Ndiyo.
Mkishapenda mtu lazima mheshimu, na mkimheshimu lazima mtamshirikisha mu vitu vyenu.
Ndiyo.
Nafurahi sana na niko tayari kwa siku yote mtaniita, hata kwa kitu kingine nitafika.
Ndiyo. Asante sana mzee. Asante sana.
Asante sana, najifunza mingi na Mungu akubariki papa.
Amen.